Mtazamaji wa Manara TV, bila shaka utakuwa uko salama salmini. Moja kwa moja nikupitishe kwenye kile ambacho kimeshika kasi hususan katika mtandao wa Instagram, moja kwa moja kwenye page ya Wasafi FM ambayo ilikuwa imeposti kama mjadala ambacho kalijadiliwa kupitia kwenye kipindi cha Sports Arena pale Wasafi FM. Hii inasema kwamba kwa nini leo Kamwe, Ahmed, Ibwe hawapo kamati ya uhamasishaji timu ya taifa? Huyo ni Anwar Mbinde ambaye alianzisha kamjadala. Lakini akaendelea kwa kusema, haya ni maoni yangu, vilabu vinavyohamasisha mashabiki kujaa uwanjani ni Simba na Yanga, lakini najiuliza inakuwaje wasemaji ambao wameifanya kazi hii kubwa kwa ubora wameshindwaje kuwepo kwenye kamati ya uhamasishaji timu ya taifa? Sipingi hizi kamati, lakini kuna watu hawakupaswa kuonekana. Pia nafikiri ni muda wa kuzidi kuboresha katika timu yenye kiuchezaji kwa ujumla. Tukifanya hivi hatutosumbuana kuandaa hizi kamati. Pamoja na hayo, kuna maoni ya mashabiki ambao wamekuja kucomment kwenye kile ambacho kimekuwa kimejadiliwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Wasafi FM. Huyu anasema wanazingua kabisa, Ahmed lazima angekuwepo, lisemaji la timu kubwa Simba mnyama. Lakini huyu ameandika anasema, arafu Mwijaku na Baba Levo wameteuliwa da, ndio maana joto kali sana, akasindikiza na emoji ya kucheka. Lakini huyu anasema hawana mvuto kwa watu, hawana ushawishi. Angalia wote waliowekwa pale ni watu wanaweza kufanya watu wengine waache kazi zao na kuwasikiliza wao. Lakini huyu anasema basi wangemuita Doto Magari kuliko Jemedari. Lakini huyu ameandika Baba Levo na Mwijaku wanatuhamasisha nini? Huyu anasema wanahamasisha nini? Timu imeshafuzu na inaishia makundi, hilo halina swali. Namaanisha nini? Upigaji tu, wanatafuta sehemu ya kupiga posho. Weka komenti yako kwenye kile ambacho unaona ni sahihi kwa watu ambao wamechaguliwa kwenye kamati ya uhamasishaji katika timu ya taifa. Mimi naitwa Betha Mswaga, hii ni Manara TV. Endelea kuweka komenti yako hapo kwa kile ambacho unakitazama, lakini pia kimekupa mtazamo gani? Je, Ahmed Ally, Ali Kamwe pamoja na Hashim Ibwe hawakustahili kuingia katika ile listi ya watu wa uhamasishaji katika timu ya taifa? Nasubiri komenti yako hapo, lakini kama huja subscribe YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe, unabonyeza alama ya kengele nyekundu ili wa kwanza kupata update zote za Manara TV.